Karibuni sana wazee.
Nashukuru.
Hour Glass, au sio?
Asante sana.
Yep.
Tuanze kwa kujitambulisha kwanza.
Mi naitwa LandanBalla, all the way from Nairobi, UK.
LandanBalla. Okay. Okay.
Mi naitwa Iddi Singer.
Iddi Singer, Iddi mwimbaji.
Yeah, yeah, mwimbaji.
Karibuni sana Dar es Salaam.
Nashukuru.
Hour Glass.
Tumeshukuru, asante.
Ni mara yenu ya kwanza au mara ya 10 kuja Dar es Salaam? Mara mwahi kuja kabla?
Tulikuwa hapa last year, so this is officially ndio mara ya pili, si ndio?
Mara ya pili. Yeah.
Yeah.
Okay. Joto vipi mnalionaje?
Hey.
Mi naweza sema nishalizoea vizuri kwa sababu ya Mombasa.
Kila
Ah, Mombasa eh?
Mm.
Okay, unatokea Mombasa.
Mm.
Okay, sawa sawa. Karibuni sana, hii ndo daa yetu, au sio? So tuwafahamu vizuri Hour Glass ni nini?
Tumeshukuru.
Hour Glass ni kampuni, it's a label basically that we're under. So tumesainiwa na Hour Glass. They basically deal na mambo ya music, fashion na entertainment in general.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo mko katika hiyo idara ama sekta ya muziki, mko nyie tu au kuna wengine tena?
Muziki. Si wawili so far.
Sisi wawili.
Okay, sawa sawa. Na mnafanya kazi vipi? Kwa sababu single ya mpya ambayo nimeiona, ambayo nimeona video yake, bonge moja video. Ngoma inaitwaje ile?
Shikide.
Shikide, Shikide Mukide. Okay, Shikide ni bonge moja ya ngoma hiyo. Imeandikwa kwamba Iddi Singer amemshirikisha LandanBalla au ni nyimbo ya pamoja?
Haijaandikwa kwenye kushirikisha, yani tumekaa tu tukafanya pamoja yani.
Ah, ni imeandikwaje? Okay, sawa sawa.
Yani imeandikwa Iddi alafu koma London ama London alafu Iddi.
Ah, okay. Hiyo ndio ngoma yenu ya kwanza kuwa pamoja ama ni mmeshafanya nyingi nyingine?
Ngoma ya nne hivi.
Ngoma ziko nyingi nne.
Yeah.
Okay.
Nne officially, but tumefanya zingine nyingi mno.
Okay. Yeah. Na mnafanyaga hivyo hivyo wawili wawili ama kuna zingine unafanya wewe Iddi na nyingine unafanya London
Zaje hizo ziko njiani.
au za moja moja, lakini so far mnakuwa wawili wawili.
Eh, eh.
Okay, sawa sawa. So Kenya mafanikio yapo kama Hour Glass mnafanya, yani mkoje kwa Nairobi au Kenya kwa ujumla?
Kenya tuendelea vizuri, tuendelea kukua vizuri, manake single yetu ile iliyokwisha ni wewe, sijui kama waijua, nafikiri waijua, imepata airplay nzuri sana, reception yake imekuwa vizuri, tumetengeneza fan base vizuri, yani tumezidi, tumekuwa yani kuliko vile tulivyokuwa kama tuseme early last year kabla tutoe hizo ngoma.
Okay. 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 Na style yenu ya muziki ni ipi kama mkiamua kuidefine?
Mi naweza define kama feel good music, yani ile hatuna a specific style, yani najua vile siwanga tunakaa chini na Iddi majority of the time, yani ile we think alike, so yani ile tukisikia beat tumeifeel ni
Okay. Okay.
Hivyo tu.
hivyo tu.
Sawa sawa.
Mziki, mwanamziki hufanya mziki wote bana.
Au sio? Sawa sawa. Kwa hiyo umesema Hour Glass makao yake makuu yako wapi? Hiyo kampuni iko UK.
London, UK.
Kwa hiyo mna sometimes mnaenda kule ama nyinyi tu mko huku zaidi?
No, tuna travel a lot, like tuseme actually like next week tunafaa kuendelea na promo. So unapata saa zingine yani ile tuna split up kama Uganda tunafaa kuenda pia UK.
Okay.
So nafikiri yani ile saa zingine situation whereby unapata team ina split up, Iddi anaweza enda kupromote in a different country, mimi naenda different country, hivyo hivyo tu.
Okay. Okay. Sawa sawa. So kuna mpango kuwa na album ya pamoja kama Hour Glass nyie au ndio hivyo single moja moja?
Hapana, yani tunapanga kuna album I think by the end of the year, na pia obviously tuna anticipate ku collaborate na watu like-minded individuals yani.
Kuna album.
So yeah.
Okay. Sawa sawa. Na kuja hapa Dar es Salaam bila shaka mmekuja pia kutafuta connection mbili tatu. Mmekwisha kutana na washikaji wawili watatu kuzungumza labda mipango ya kufanya kazi.
Mipango ya kufanya kazi ndiyo twaelekea, twapanga yani kufanya kazi na watu wenye mindset na focus kama yetu, like minded people.
Okay.
Hata jana tulikuwa na Fid Q, tukikaa tumeongea, watu tutafanya kazi.
Oh, okay. Okay. Sawa sawa. Kuna sasa hivi ukiangalia wasanii wengi labda East Africa Waaza sana kufanya kazi na Alikiba, kufanya na Diamond, hawa wasanii wakubwa wakubwa hawa. Nyie vipi upande wenu?
Sisi upande wetu tuweza sema, maanake vile tunavyoona mwenendo wetu kuna vile umelingana, yani twaweza kufanya kitu kizuri na watu kama Nezi Kenzo, mtu kama Vanessa.
Ah, okay. Yeah. Okay. Kwa hiyo mipango hiyo itafanyika, sio? Au imekwisha anza?
Fanyika.
Ushaanza kutafuta at least connection now.
I guess tumeongea na watu kadhaa, yani basically wanajaribu kutu link up na those kind of individuals, unajua juu Kenya naweza add ni there's a lot of talented artists, tuseme hata hapa Bongo, but yani ile vile Iddi alikuwa anasema, yani ile like minded na the same sort of style, because sisi tunafanya African, international, urban at the same time.
Okay.
So ndio unapata tu very few people wako kwenye hiyo category yani, but talent iko bado.
Ah, okay. Au sio? Sasa so mipango ya baadaye ikoje kwa watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia nyie?
Mipango ya baadaye, yani naweza sema kile ambacho tumekiandaa, Ni jana ndo tulikuwa, jana ndio kulikuwa na kitu tutajaribu kutengeza, kutafuta, yani jana
Oh.
Ah, okay.
usiku, yani wacha tu.
Hatari. Au sio?
Noma sana.
Au sio? Sawa, vitu vizuri vinakuja.
Yani vitu vizuri viko njiani, vitu vizuri zaidi ya vile tushafanya, yani kwa sababu ni ngazi kupanda hivyo, sio?
Okay.
Huwezi kuwa utataka kufanya kitu hati kurudi chini, ni kuendelea kwenda mbele.
Sawa sawa. Sawa, basi tumalizie, ningependa kusikia kidogo akapela ya Shikide kwa sababu wimbo mmoja mzuri sana. Labda kabla hatujaenda huko, Shikide imetengenezwa na producer gani?
Shikide imetengenezwa na Big Soul.
Okay.
Alex Big Soul ni producer wa Nairobi, yeye ndo amekuwa akitufanyia kazi zetu.
Kubwa sana.
Kazi zenu. Okay. Na video?
Genius.
Video imeshutiwa na LL Motion Pictures.
Okay.
So hao ndio wametushutia video, the last video, which imefanya vizuri sana YouTube, yani views within a few weeks nyingi mno.
Ziko huko yani. Okay. Basi tupeni Shikide kidogo. Najua wewe ndio ulianza mle ndani.
Alianza ni huyu, si mimi.
Alianza ni wewe? Ah, sawa. Aha.
Bado unataka mimi nianze?
Ah, no, aanze alianza.
Anze, anze.
Yeah. Tell them lames I'm a poke on a run. 254, the game's on a chokehold and gun, bitch. My name should be Boko Haram, 'cause they be hating on me. I'm the talk of the town.
Namuona kwa umbali, macho yanavong'ara, nabaki kutamani. Sina la kusema, namuona kwa umbali, macho yanavong'ara, nabaki kutamani. Sina la kusema.
Sina la kusema.
Kacheki video nsikumalizie utamu.
Okay. Sawa sawa. So watu watawapataje nyie kwa social media wapi? Unajua sasa hivi vijana ndo wanashinda huko.
Kwenye Facebook, Twitter, Instagram @IddiSinger. IDDISINGER, Iddi Singer.
Okay.
Yeah, pages zote Twitter, Facebook na Instagram.
Bwana London hapo.
Yes, LandanBalla. That's LandanBalla.
Hiyo ni wapi? Instagram, Twitter au both?
London Bola. Both Instagram and Twitter. Unajua tunajaribu yani ile keep the same tag.
Yeah, sure.
Yeah, makes it easier.
So vingine huko vingine.
Kweli.
Bana, thanks sana wazee. All the best.
Tunashukuru sana.
Muziki wenu ni mzuri, naamini baada ya muda mfupi sana mtakuwa mna make headlines East Africa na all over
Nashukuru sana kwa
Thank you, thank you so much.
Africa.
Tunashukuru support yenu pia sana.
Au sio?
asante sana support tumeipenda na tunashukuru yani.
Much bongo love pia.
Au sio? Thank you,